Chibu Chibudenga.
Yes.
How are you today, my friend?
Niko fine, niko fine, niko fine. I thank God if you are talent, niko fine. I thank God niko fine. Thank you.
Na umepotelea wapi msanii?
Mimi niko nimepotea potea, mambo iendi, mimi natopotea huko langa tu, huko kazi tu, hata msanii ana kazi, lakini by the way, nashukuru Mungu tu.
Lakini msanii bana, wewe unaendelea kufanya kazi poa.
Thank you, thank you very much.
Kwa sababu tumekuwa watu wananisumbua kidogo. Mara watu kunisumbua wanasema hey, msanii ndio huyo ameanza kutrend. So msanii, leo nataka unipigie story.
Yes.
Watu huwa wanasema aje venye umefikia hapa kwanza?
Oya, mafans msanii kuna watu mafans wengine wanasema ni wazuri, msanii endelea hivyo, nikutana hivi asubuhi, endelea hivyo na Mungu akubariki.
Na ulienda tao leo?
Sikwenda tao leo.
Kwa nini?
Nimekuja kuona meneja yangu leo.
Oh. Na jana ulienda tao?
Jana lala, jana Saturday, ilikuwa Saturday nilienda tao.
Oh.
Lakini jana naona hivi Sunday jana hiyo kichwa ilikuwa inaniuma, nilala mtaani tu.
Kwani ulikuwa mgonjwa?
Nilikuwa mgonjwa, kichwa ilikuwa inaniuma.
Na sasa umepona?
Sasa nimepona, nilimeza dawa, nashukuru Mungu.
Oh.
Eh.
Ah, lakini hiyo ni poa. Kwani ulikula nini mbaya mpaka ukakuwa mgonjwa?
Tunajua obvious, tunajuanga bro, tunajuanga bro. Tunajuanga kwanga msanii mkubwa ni prophet, unapitia mingi sana. Kichwa inakuuma hata hivyo sikula kitu mbaya lakini nisikia kichwa tu ikiniuma tu peke yake.
Oh.
Jana sikuenda church nika
Ah, huku, na jana by the way ilikuwa Sunday. Sasa kumaanisha hukuenda church. Na venye unapenda kwenda church.
Haki ya Mungu, sikuenda church haki ya Mungu. Na mimi napenda kuokoka kwenda kanisa. Jana niliomba niambia Mungu nisamee tu, unajua siku moja. Siku moja wewe endaje, niliona hata sasa nimechelewa kichwa inaniuma. Nikasema acha nirelax mtaani mpaka
Alafu kuna kitu moja msanii hujaambia watu. Sisi saizi tumeset kitu inaitwa copyright.
Yeah.
So ambia watu kama wewe ni mtu maybe una shoot labda na msanii ama unatoa ngoma na msanii, italazimika u reach out msanii kwanza ndiye akuruhusu kwanza uweke kitu yoyote 'cause saizi tumeset kitu inaitwa copyright claim. So hata sauti ya msanii peke yake inatumika.
Yes.
Haiwezi tumika bila idhini ya msanii.
Yes.
Ama ni aje msanii?
Kabisa. Mafans ya msanii, watu wanakaa msanii wanatumianga vibaya kama mimi sio tissue. Mimi
Na msanii, mimi nakwambianga hivi.
Yes.
Wacha nikwambie kitu moja. Mafans wa msanii chipukizi na wale sio mafans.
Yes.
Let me tell you this.
Yes.
Mtanichukia lakini let me tell you.
Yes.
Hautachukua msanii vile kila mtu anataka kumchukua.
Yes.
Unasikia msanii?
Yes.
Kama mtu anataka collab na wewe, ani reach out. Kwa sababu kuna kitu inaitwa branding.
Kabisa.
Wewe saizi msanii, ukienda una shoot, unatoa pahali, unatoa ngoma pahali, unatoa kila sehemu zote, inakuja inaleta effect moja.
Kabisa, mimi naona
hiyo effect ni kwa sababu gani? Wakati unatoa ngoma kila pahali msanii, inakuja inafanya aje? Inakuja inafanya wewe haujulikani wewe ni msanii wa wapi. Na sometimes kuna watu wanatumia advantage yako.
Kabisa yenyewe.
Unasikia?
Mimi naona
Kwa sababu una trend sasa, kila mtu anataka kutoa ngoma na wewe, ndiye hata wa trend. Na msanii anahitaji, msanii saizi ako na brand. Kama unataka collab na msanii, just reach out. Na useme kama unasema unataka collab na msanii chipukizi, wewe fanya hivi. Reach out mimi ndio nikunini. Na kitu mzuri saizi tumeweka kitu inaitwa copyright. So nothing iwe, hakuna kitu inaweza fanyika kama msanii haja reach out, na msanii inafaa wa reach out kwanza ndio tuelewane kwanza, kwa sababu saizi branding ni mingi msanii.
Kabisa.
Unaelewa?
Eh, nimeelewa bro.
Saizi management ni mingi. Utafanya hivyo, kumbe ulisign management yenye itakuletea shida kwa maisha yako, kama venye iliua wasanii wa gengetone, wasanii wa gani.
Kabisa.
Umeelewa?
Yenyewe.
Ama mimi nakwambia vibaya, Chipu?
Umesema ukweli, umesema ukweli, umesema ukweli bro. Mimi wewe ni manager yangu sema. Lakini mtu kama alikuwa anatolea ngoma, mtu anataka kutoa ngoma. Mimi Yes.
Sasa fanya hivi msanii. Sometimes hata tuwezi, usitaje jina ya mtu. Hata nikuibie siri moja msanii. Usitaje jina ya mtu. Lakini mi najaribu kuambia tu watu.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Kama wewe unataka kufanya collab na msanii, usifanye collab na msanii kabla huja reach out kwanza tuongee. Lazima tuongee kwanza. 'Cause nimekuja kuona people are taking this guy for granted.
Yes.
Unaona? Wanakuchukulia venye wanakuchukulia, mtu anaweza taka akuambie mfanye kitu just kwa kufanya. Na hiyo kitu mimi sitakubali.
Hii ni mbaya.
Kama mimi ndio nilishika simu mara ya kwanza nikikurecord, ni mimi ndio Nitapea idhini. Hata sasa nilikwambia mtu akitaka kukumanage, akuje vizuri tuongee na yeye ndio tuelewane. But hakuna shida yoyote, msanii.
Yes.
Unaelewa?
Mimi naelewa, bro. Bro, mimi naelewa. Mtu wacha nikuambie.
Sasa msanii, hiyo imeisha.
Hiyo imeisha hivyo.
Sasa kuna kitu kingine, msanii, nataka tufikirie.
Kabisa.
Mimi naona kwa sasa naona tumefika 1000, si ndio?
Yes.
Naona uko 50 something. Tuko 50 57 57,000 followers.
57. YouTube.
Ah, Facebook.
Facebook.
Ah, sio Facebook, nini?
YouTube.
Eh.
Oh.
Eh. Na ndio changamoto tena inazidi kukua mingi kwa sababu kuna pahali nilienda, siwezi sema ni wapi.
Yes.
Most of the people miss wakati siapii kwa kamera, they think like hasa wanijui.
Wakujui.
Sasa mimi sometimes unakuja unapata mtu anakuambia, "Hey, nani anatumianga huyu kijana sijui nini," ajui huko hapo hivyo.
Ajui hapo.
So kabla muongee kitu, ensure umejua mtu mwenyewe mwenye unaongea. Na Mungu anatusaidia, tunazidi kufunguka njia na njia zaidi. Sawa, msanii?
Kabisa, thank you. Mimi najua hivyo. Na Mungu atatusaidia, Mungu atatubariki. Obvious, mimi nashukuru manager yangu sana sana sana. Nashukuru na Mungu anakupenda na Mungu anapenda. Mafans ya Msanii Chipukizi, I salute you guys. Mwende YouTube, mwende YouTube, mtafuta Msanii Chipukizi. Mwende finye finye ile kitu, finye hata kengele. Msanii Chipukizi, akuwa msanii.
Ongea na sauti kidogo, msanii, kwa sababu ya kelele.
Sawa. Mafans ya Msanii Chipukizi, mafans ya Msanii Chipukizi. Mimi nashukuru sana, Mungu awapende sana. Asante sana, asante sana, asante sana kufikiza 1000 subscriber, 50K followers, 50K. Asante, thank you, thank you very much. Meneja yangu Shadow Boy, msanii mwenzangu, Mungu akubariki.
Haya. Msanii, kuna kitu kingine nataka ni address tena.
Yes. Yes.
Leo tu ni siku ya furaha na kuaddress tena.
Yes.
Kwa sababu leo tunashukuru Mungu. Kila kitu yenye tunafanya iko na mafanikio.
Kabisa.
Though kuna watu wako na wivu.
Yes.
Kama unasikia wivu, wewe endelea kusikia vibaya.
Yes.
Unasikia, msanii?
Yes.
Some people wana feel vibaya ni kama mimi msanii nikiwa na kurekodi. Nikiwa mimi ndio niko beside you kwa kila kitu yenye tunafanya.
Yeah.
Watu wengine wanasikia vibaya. Wanatamani wewe uangamie. Na mimi siwezi kuficha.
Kabisa, hata mimi naona hivyo.
Sasa mimi nasema hivi. Kama unasikia kusikia vibaya, wewe sikia vibaya vile inafaa.
Wewe sikia vibaya.
Sikia vibaya vile inafaa.
Mpaka usinyike basi. Usinyike, wewe sikia vibaya, wenye wivu watalala tu na mimi siku mimi naendelea. Na mimi naendelea kujikaza talent yangu. Talent, Mungu amenipa talent. Wacha nitumie talent. Talent yenye Mungu amenipatia. Watu wanasema kama mimi ni chizi, mimi sio chizi. Chizi wanakuanga makarasi kulanga. Mimi nashukuru Mungu. Mafans ya Msanii Chipukizi pale muko, hata kama Turkana wapi wote. Kuna show hapa nataka tupige hapa hivi D Block.
Na tumesahau, msanii, kuna show.
Nimesahau.
Watu wako wa D Block. Tutakuwa na performance. So kama wewe hata wewe ni msanii ama wewe ni comedian, stand up, just reach out.
Yes.
Namba iko kwa bio hapo msanii hapo, hiyo ndio namba yenye utapata rahisi.
Yes.
Una call tu, tunakulink kwa hiyo show. Performance tunapea platform kila mtu.
Kila mtu.
Na msanii, kuna pale nilikwambia upitie.
Yes.
Ulipitia? Ugali leo.
Uwe, nilisahau.
Hey.
Lakini mimi nilikuangusha. Unajua nilitaka jina Mario nikapata pikipiki. Msanii ulikuwa naenda hivi. Mimi nikachaka nikapanda hii gari mbele. Sikuenda. Lakini nitatuma hapa request kwa
Hapana, leo leo unaenda.
Ndaenda leo.
Unaenda leo tu kwa sababu tutamaliza hii shughuli mapema.
Ndaenda leo, ndaenda leo. Lakini msamaha, acha nikuombe msamaha, bro. Wacha niombe msamaha. Mafans ya Msanii Chipukizi, salute you, thank you, thank you very much. Na Mungu, endeni YouTube munifinya kengele hapo na sacrifice, na una sacrifice, unaenda finya hapo kengele hapo na unaweka hapo. Nataka tuweke tufike 50.
Hata sasa tuko 1K, wacha tufike 2K.
Nataka tufike 2K. Lakini mimi najua majaliwa Mungu atatubariki. Mungu atatubariki sisi na Shadow Boy. Hata ile Shadow Boy ni msanii, anaenda hapo kwa YouTube yake hapo, anaenda kwa Shadow 254.
Shadow 254 sio shadow ya kivuli.
Shadow 254.
Shadow ya O mwisho peke yake.
Shadow O 254 amerekodi ngoma ingine hapo. Hapo hivi hata ni msanii mwenzangu. Sio wasanii tu, sio tunataka ni
Msanii, umesikia ngoma mpya ya Mali Safi?
Nisikia.
Mali Safi.
Safi TikTok. Mali safi TikTok. Oh yeah. Mali safi TikTok.
Mali safi yeah, mali safi TikTok. Oh yeah, we. Mali safi TikTok. Mali safi TikTok. Oh yeah, we. Mali safi TikTok.
Thank you very much guys, and sure to subscribe the channel.
Yes.
Continue keep it locked manze. Tukue kimoja na tusupport msanii chipukizi.
Yes.
Mimi nashukuru sana kwa mafans ambao hawajani let down kwa sababu mimi niko behind the camera all the time na hamjaniangusha kwa sababu hamna roho mbaya mpaka mmeamua kufollow hii video, mpaka mmeamua kuwatch mpaka hapa. Ni shukrani sana na mimi nawapenda sana mafans wangu.
Thank you.
Mafans kwa sababu msanii, mafans wako bado ni mafans wangu 'cause wanafurahia kitu yenye mimi nafanya.
Kabisa. Thank you, thank you hata mimi na Thank you
Kwa sababu ingekuwa wengine wangenipatia chance.
Kabisa.
Na wewe msanii ambia hawa kitu.
Thank you very much. Mafans wa Msanii Chipukizi, mimi nawapenda sana na Mungu awabariki. Na endelee kuenda ni YouTube na sisi tupendane, tupendane yote na Mungu awabariki. Salute you guys. I thank you guys now. Thank you very much.